Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa khairul asma'i kulliha lillah, wassalatu wassalam ala nabiyillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Thumma amma ba'du, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, innahu qad faza almuttaqun. Ayuha almutabi'un alkiram, tunaendelea na mfululizo wa majalisi zetu za shahari Ramadhan, ambapo leo biidhnihi tabaraka wa taala tuko na majlisi ya 20 fi mufattirati saum, vifunguzi vya saum. Qala Allahu taala: falana idh uhilla lakum, hivi sasa, bashiruhun, waingilieni wake zenu, wabtaghu, na tafuteni, ma, kile ambacho kataba Allahu lakum, amekikadiria Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yenu. Wakulu washrabu, kuleni na kunyweni usiku wote, hatta yatabayana, mpaka utakapodhihiri, lakumul khaytul abyadu, kwenu nyinyi weupe wa asubuhi, min alkhayti alaswadi, kutoka kwenye weusi wa usiku, min alfajiri. Thumma atimmu siyam, kisha itimizeni ibada ya saum, min alfajiri, kuanzia hapo alfajiri, ila al-lail, ila dukhulihi bighurubi shams, mpaka kuingia kwa usiku, kwa kuchwa kwa jua. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii tukufu usula mufattirati as-sawm, misingi ya vitu ambavyo ni vifunguzi vya saum. Wa dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi sunna, na akataja Mtume sallallahu alayhi wasallama kwenye sunna tamama dhalika, utimilifu wa hilo. Walmufattiratu sab'atu anwa'i, na vifunguzi viko aina saba. Al-awwal, kwanza ni aljimaa, ni kufanya tendo la ndoa. Na jimaa maana yake, jimai maana yake huwa ilaju dhakari fil farji, ni kuvika dhakar fil farji, katika tupu, kwenye tupu. Wa huwa a'dhamuha wa akbaruha ithma, na kifunguzi hiki ndicho ambacho ni a'dhamuha, ni kikubwa zaidi kuliko vifunguzi vyote, wa akbaruha ithma, na ndicho kifunguzi ambacho kina dhambi kubwa zaidi. Wa wakati wowote ambao jamaa saimu, atafanya tendo la ndoa aliyefunga, batala saumuhu fardhan kana au nafla, imebatilika saumu yake, ni sawasawa saumu hiyo ilikuwa ni ya faradhi au ilikuwa ni ya sunna. Thumma, kisha in kana fi nahari Ramadhan wa saumu wajibun alayhi, aliyefanya tendo la ndoa ikiwa kalifanya kwenye mchana wa Ramadhani na saumu ni wajibu juu yake, lazima hu maa alqadai, kumemlazimu yeye pamoja na kulipa alkafaratul mughalladha, kafara zito. Kafara zito ni lipi? Itqu raqabatin, kuacha huru mtumwa mu'mina, aliye mu'min. Fa in lam yajid, kama hatopata raqaba mu'mina, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, basi ni kufunga miezi miwili mfululizo. La yuftiru bainahuma, hatofungua kati ya miezi miwili hiyo, illa li'udhrin shar'i, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria, ka ayami al-idaini, kama siku za Idi mbili, watashriqi, na ayami tashriqi, au li'udhrin hissi, au kwa udhuru hissi, kalmarad, kama vile maradhi, wasafar, na safari, lighairi qasdi alfitr, lakini safari ambayo imejitokeza sio kwa lengo la kufungua. Kama tulivyoona, kuna safari ambayo inaweza ikatengenezwa mtu ili aweze kufungua, hii sio. Na kuna safari ambayo kweli inaonekana kwamba ni safari haina malengo ya kuleta ujanja ili mtu ale mchana wa ibada ya saum. Fa in aftara lighairi udhrin, aliyefungua kwa jimai aliyoifanya mchana wa Ramadhani na ikawa funga kwake yeye ni funga ya wajibu, kama atafungua lighairi udhurin walau yawman wahidan, ijapokuwa siku moja, lazima hustinafu saumi, kumemlazimu yeye kuianza funga min jadidin, upya. Umefunga wewe hiyo miezi miwili ambayo watakiwa kuifunga, ukafika siku ya 55, alafu ukaamua tu kufungua bila ya udhuru wowote, unatakiwa uanze upya. Ina maana hili lote limeporomoka. Liyahsula tatabu, ili kupatikane kule kufuatana. Fa in lam yastati' siyama shahraini mutatabi'ain, kama hatoweza kufunga miezi miwili mutatabi'aini, fa it'amu 60 miskinan, basi ni kulisha maskini 60. Likulli miskinin, kila maskini mmoja nisfu kilo, Nusu kilo, wa 10 jiramat, na gramu 10, min alburri aljayidi. Wa fi sahihi Muslim, imetajwa kwenye sahihi Muslim, anna rajulan waqa'a bimraatihi, mtu mmoja alimuingilia mkewe fi Ramadhan, fastafta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimuingilia mkewe mchana wa Ramadhani, akamtaka fatwa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa maana alikuwa sahaba, an dhalika, kuhusiana na jambo lake hilo. Faqal, Mtume akasema, hal tajidu raqabatan, hal tajidu raqabatan, je, utapata mtumwa ili uweze kumtoa huru, kumwacha huru? Qala la, yule bwana akasema hapana. Qal hal tastati'u siyama shahrain, je, waweza kufunga miezi miwili, yani mutatabi'aini kama fi riwayati al-ukhra? Qala la, yule bwana akasema hapana. Qal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, fa at'im 60 miskina, basi lisha maskini 60. Wa huwa fi sahihaini mutawalan, na hadithi hii iko kwenye sahihi mbili mutawalan, hali ya kuwa ni yenye kurefushwa. Kwa hiyo kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani ni kifunguzi cha saum, ni sawasawa saumu hiyo iwe ni ya faradhi au ni saumu ya sunna. Na kufungua kwa kupitia njia ya kufanya tendo la ndoa ndicho kifunguzi ambacho ni a'dhamuha wa akbaruha ithma. Athani, kifunguzi cha pili, inzalu lmaniyi biikhtiyarin, ni kushusha mbegu za uzazi kwa khiari. Bikhtiyarihi, kwa khiari yake kabisa. Bitakbilin, aidha kwa yeye kumbusu mwanamke, au lamsin, au kwa kumgusa mwanamke, au istimna, au kwa kujitoa manii kwa njia ya masturbation wa halumma jarra, au nahawi dhalika, au mfano wa hayo. Lianna hadha min ash-shahwa, kwa sababu jambo hili min ash-shahwa, ni katika shahwa allati yakunu as-sawmu, allati la yakunu sawmu illa bijtinabiha, kwa sababu jambo hili min ash-shahwa ni katika matamanio ambayo la yakunu sawmu illa bijtinabiha, haiwi saumu isipokuwa kwa kujiepusha na mfano wa matamanio kama hayo, kama jaa fi lhadithi alqudusi, yadau taamahu, anakiacha chakula chake, wa sharabahu, na kinywaji chake, wa shahawatahu, na matamanio yake, min ajli, kwa ajili yangu mimi, fasaumu li wa ana ajzi bihi. Fa amma taqbilu, ama kubusu na kugusa, biduni inzalin fala yufatiru, bila ya kushusha, jambo hilo halifunguzi. Kwa maana kama utakuwa na uwezo tu wa kupiga busu, kumgusa mkeo na usipate kushusha mbegu za uzazi, hili si katika mambo ambayo yanaweza yakamfunguza aliyefunga. Lima fi sahihain, kwa kile ambacho kimo ndani ya sahihi mbili, min hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Aisha anasimulia hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yuqabbilu, alikuwa akibusu, wa huwa saimun, na hali ya kuwa amefunga, wa yubashiru, na alikuwa pia akiwakumbatia akivaana na matamanio na wakeze, wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye amefunga. Walakinahu, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Kana amlakakum liirbihi, alikuwa ni mwenye kuyamiliki mno, ni mwenye kuyamiliki matamanio yake kukushindeni nyinyi. Kwa hiyo kubusu na kugusa inaweza ikawa ni kifunguzi cha saumu na inaweza ikawa si kifunguzi cha saumu. Itakuwa ni kifunguzi cha saumu pale ambapo utalifanya hilo la kubusu au la kugusa kisha mambo yakateremka, lakini itakuwa si kifunguzi cha saum kama utalifanya hilo la kubusu au la kugusa bila ya wewe kushusha almani. Wa fi sahihi Muslim anna Umara ibn Abi Salama sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ayuqabbilu as-saimu, anaweza akapiga busu mtu aliyefunga? Faqala an-nabiy, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sala hadhihi, muulize huyu. Na aliyekuwa karibu na Mtume hapo ilikuwa ni Ummu Salama, yani Umma Salama. Mtume anaulizwa, mfungaji anaweza akapiga busu? Hakujibu yeye, sala hadhihi, muulize huyu. Alipomuuliza, fa akhbaratuhu, akampa maelezo, anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yasna'u dhalika, alikuwa akilifanya hilo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ama wallahi, ninamuapa Allah, inni la atqakum lillah, mimi ni mchaji zaidi wa kumcha Allah kulikoni nyinyi, wa akhshakum lahu, na nina hofu zaidi ya Allah kukushindeni nyinyi, na nilikuwa ninafanya hayo. Kwa hiyo usije na hili kwamba ayuqabilu swaimu, kana kwamba ni kitu cha ajabu kwamba mtu aliye ndani ya takwa hii, aliye ndani ya malezi haya takwa hawezi akalifanya hilo. Hapana, mimi nilikuwa ninafanya na mimi ndiye top wenu kwenye kumcha Allah. Mimi nilikuwa ninafanya na mimi ndiye wajue na kushindeni nyinyi nyote kwenye jambo la kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo hili akiwa aliyefunga anaichelea, anaogopea juu ya nafsi yake kushusha kutokana na jambo la yeye kubusu au mfano wa kubusu, au mina tadaruji bidhalika ila aljimai, au kwenda hatua kwa hatua bidhalika, kwa kupitia jambo hilo, ila aljimai, mpaka kufika kwenye ijimai, liadami quwwatihi ala kabhi shahawatihi.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.